Ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na msomaji wako ni mimi Anko G. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera amewaapisha wanachama wa chama hicho waliopokea kadi katika sherehe ya 45 jumuiya ya wazazi iliyofanyika Muleba.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa manufaa yangu. Nitajielimisha kadiri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Sana.
Moto wateketeza duka katika mtaa wa Sisi kwa Sisi Manzese jijini Dar es Salaam, huku chanzo cha moto huo kikidhaniwa kuwa ni shoti ya umeme.
Halo Kaguda.
Joyce, kama unanipata?
Yes, nakupata vizuri.
Bila shaka umefika eneo la tukio na umeshuhudia kile ambacho kimetokea. Hebu tueleze kitu ambacho umekishuhudia hapo.
Kitu ambacho nimeshuhudia hapa ni katika eneo la Manzese hapa mtaa Sisi kwa Sisi kata ya Makurumla, ambapo kuna duka moja hivi la mfanyabiashara limeweza kuteketea kabisa kwa moto majira ya saa 11 alfajiri usiku wa leo, kwa maana ya kwamba moto ule umeanzia katika chumba kile kile cha dukani. Moto ulikuwa mkubwa sana, ukapelekea kutoa kitu chochote kile ndani, kwa maana ya kwamba vitu vyote vimeweza kuungulia ndani.
Na kwa upande wa mazingira, pengine majirani ambao walikuwa wanaishi karibu ya duka hilo au wafanyabiashara wengine ambao karibu na duka hilo, kuna athari zozote zimetokea?
Katika nyumba za pili hakuna athari zimetokea, lakini nyumba hiyo hiyo moto huo umeweza kuhamia chumba cha pili ambacho kimeteketea kabisa, na kibaya zaidi chumba hicho mwenyewe alikuwa hayupo, amesafiri mpaka hivi sasa ninavyoongea. Kwa maana hiyo chumba kimeteketea kabisa kabisa kwa moto, na vitu vyote ambavyo vilikuwepo mule ndani vimeweza kuteketea kabisa kwa moto. Lakini bahati nzuri, wakati ule moto unaanza kusambaa na kutaka kuhamia katika chumba cha tatu na kuendelea, zimamoto waliweza kuwahi basi kuweza kuzima moto ule. Lakini kiukweli hasara ni kubwa sana sana, hususani katika hivyo vyumba viwili, cha mfanyabiashara na cha huyo mama ambaye hayupo.
Bila shaka wakati zimamoto akiendelea na shughuli hizo za uzimaji, wewe ulikuwepo eneo la tukio, pengine chanzo cha moto huo ni nini hasa?
Chanzo cha moto huo inasemekana ni shoti ya umeme ambayo imeanzia dukani kwa huyo mfanyabiashara, lakini kwa bahati mbaya sasa mfanyabiashara sikuweza kumpata kwa sababu kiukweli yani kama amechanganyikiwa, amekimbia kabisa baada ya kuona moto mkubwa sana na ameshindwa kuweza kutoa chochote katika duka hilo.
Na pengine sasa kwa wao zimamoto ndio wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba ni shoti ya umeme au ni kitu ambacho kinasadikika na uchunguzi bado unaendelea ama la?
Ni yeye ni wale majirani wao wamesema kwamba walianza kuona kama cheche hivi, kwa sababu ukiangalia hii nyumba ni zile nyumba ambazo za miaka mingi, ni nyumba kubwa, lakini nyumba ambazo za miaka mingi, kwa maana kwamba hata wiring yake inavyoonekana ni ya miaka mingi. Kwa hiyo inasadikiwa kwamba ni chanzo cha moto ni umeme, kwa sababu mle ndani hakukuwa na mtu ambaye labda aliwasha mshumaa au hakuna mtoto ambaye aliwasha jiko.
Kwa hiyo ndio maana inasadikiwa kwamba chanzo cha moto huu ni shoti ya umeme.
Na kama ambavyo likuwepo pia labda pengine matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza. Kwa mfano tumeona majuzi kati kuna ajali ya namna hiyo imejitokeza katika soko la hapo hapo Dar es Salaam, sehemu gani wanaita Karume, eneo la Karume pale.
Karume.
Hivi matatizo kama haya yanapotokea yanaathiri vipi wafanyabiashara?
Kiukweli matatizo kama haya yanapotokea yanaathiri vikubwa sana, yana athari kubwa sana kwa sababu tayari yule mfanyabiashara ameshapoteza mtaji wake. Sawa, kwa sababu mfanyabiashara pale amewekeza kwa lengo la kujipatia pesa. Sasa anapokuwa ameunguliwa na vitu vyote, kwa maana hawezi tena kuendelea na biashara, ina maana ndo anaanza mwanzo sasa. Kama unavyojua maisha yetu haya sisi ni ya kuhangaika, kuungaunga, kwa hiyo inabidi aanze mwanzo. Mwingine unakuta anashindwa kabisa cha kuanzia kwa kuwa hana, anaweza hata akajiondokea akaondoka vijijini huko, bora aenda akafanye shughuli zingine kuliko kujiendeleza na biashara, kwa sababu tena ina maana mtaji hana tena. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kwa kweli. Sasa ukiangalia kwa mfano hapa nilipo kwenye hili duka, ina maana hakutoa hata kitu, yaani ni vitu tu vimeungua. Nadhani hata hizo picha zinajionyesha.
Na kwa kumalizia kabisa, mtaa unaitwaje na ni eneo gani hapa Dar es Salaam?
Yes. Okay, huu mtaa unaitwa mtaa wa Sisi kwa Sisi, huko barabarani kabisa ni mtaa wa Sisi kwa Sisi, maeneo ya Manzese. Na huu mtaa upo katika kata ya Makurumla ambayo ipo karibu kabisa na Kagera hapa, eneo la Mwembe la nani Kagera hapa kituo cha mwendokasi.
Okay, nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Asante sana, nashukuru.
Haya. Diwani wa kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, Hafidh Abdalla amelazimika kuwa mwamuzi wa mpira wa miguu katika ligi ya kombe la askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge linaloendelea kwa sasa.
Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Imekuwaje kiongozi, tumekuona umeungana na wananchi wako katika mchezo huu wa leo kuburudika moja kwa moja katika huu uwanja. Nini ambacho kimekupelekea wewe kuwepo hapa labda?
Mimi mwenyewe ni mwanamichezo na ndio maana leo nimeshiriki, kwa sababu leo kulikuwa na mechi katika kombe la Askofu Severini, askofu wetu wa jimbo la Rulenge. Sasa mechi yenyewe leo ilikuwa ni timu ya Remela na timu ya walimu wacheze hapa. Bahati mbaya timu ya Remela haikufanikiwa kufika, kwa hiyo wakaamua timu ya ualimu pamoja na Kabanga hapa ili wafanye kama mazoezi. Kwa hiyo nikaona niwe nao pamoja pia.
Nimekuona kama umekuwa kama refa hivi au macho yangu?
Ni kweli mimi ni refa. Na refa sio kwamba nimesomea, kwa sababu najua sheria za mpira na ndio maana nikaamua kuwachezesha.
Sasa unawaambia nini labda ambao wapenzi wa mpira ambao wapo Kabanga hapa?
Mimi nadhani michezo ni afya. Yaani watu wanatakiwa wapende michezo, na sio kwamba ukipenda michezo ni kwa ajili ya mtu fulani. Hiyo ni afya yako mwenyewe. Unapokuwa unakimbia, hata usipocheza mpira, ukikimbia, ukifanya mazoezi mengine ambayo unauweka mwili wako vizuri, ni afya yako, ni wewe mwenyewe tu, unajilinda wewe mwenyewe ili hata magonjwa madogo madogo sio rahisi kukupata.
Umekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao mpo karibu sana na wananchi. Unawaambia nini labda viongozi wengine ambao ili waige mfano wako kuwa karibu na wananchi wao kwenye matukio mbalimbali?
Kuwa karibu kiongozi, kuwa karibu na wananchi inategemea wewe mwenyewe. Binafsi mimi nimezoea tangu zamani kuwa karibu na watu na huwa sichagui watu. Yaani mimi yoyote nakuwa naye karibu tu. Na kwenye masuala ya michezo hizo ni tuseme ni vitu ambavyo vya mtu mwenyewe binafsi. Kuna mtu anakuwa labda kuna vitu yeye anavipenda. Kwa hiyo unapovipenda vile vitu ni rahisi kuvifuatilia, lakini kama ni unaweza ukakuta kiongozi mtu mwingine ni mtu wa mambo ya dini. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukamkuta anaenda kwa mikutano ya mambo ya dini, anaenda kusali mara kwa mara, lakini ukikuta kiongozi naye ni mtu ambaye anapenda hiyo michezo, sehemu kama hizi matukio hivi huwezi kumkosa. Na mimi sio michezo tu, mimi matukio mengi napenda kuwepo kwa sababu napenda nijue wananchi wangu wanafaidika na nini pale kwenye hilo tukio, watakuwa na athari gani. Kwa hiyo napenda kushiriki matukio mengi.
Msanii wa kizazi kipya Fakii Luvunde maarufu kama Bigi aeleza alivyopata ajali na harakati alizonazo katika sanaa yake.
Pata changamoto.
Ajali kidogo ya pikipiki ya, kwa hiyo nikawa najiuguza uguza na ndio maana tukawa tuonani.
Kwanza kwa niaba pia ya mtazamaji pole sana, lakini labda tueleze kwa kifupi tu ajali ilikuwaje na sasa hivi maendeleo yako yakoje?
Kwa kifupi ni short, nilikuwa natokea Ngara kwa nakuja Kabanga, lakini muda kidogo ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nilipofika maeneo ya Kanazi kidogo nikapishana na magari ambayo kidogo yalikuwa nataka kuovertakeana. Kwa hiyo barabara ikawa ni ndogo, nikawa nimeingia kwenye mtaro. Lakini baada ya hapo kuhangaika kutoka, ya nikakuta pikipiki ishanirusha tayari katikati ya barabara. Yes, ndo mazingira ya ajali ilivyokuwa.
Na maendeleo yako kwa sasa yakoje sasa?
Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru Mungu, maendeleo sio mabaya kama unavyoniona. Ya, na makovu kidogo yameanza kukauka, yameanza kupona.
Kabisa.
Yes.
Twende moja kwa moja kwenye sanaa ambayo unaifanya.
Yeah.
Bigi, tunajua wewe unafanya sanaa, lakini pia unaweza kuimba, unaweza kucheza vipi?
Yes. Yeah. Kucheza nako niko vizuri, sema tu ndo hivyo mazingira.
Okay, unaimba, unacheza, lakini pia unaigiza, lakini pia ni MC.
Yeah. Yes. Yeah. Vyote ni vipawa vyangu.
Kwa nini jina lako sio kubwa kiasi hicho kama ambavyo unafanya kazi yako hii?
Mazingira kwa kweli ya ukubwa wa jina naweza nikasema ni kutokana na mazingira. Kutokana na mazingira alafu na uzoeshi wakati mwingine. Lakini olo ni olo, kipata mazingira ambayo ni rafiki, basi kipaji kinaweza kikawa kikubwa zaidi na watu wakanitambua nini ambacho nakifanya. Yes.
Kwenye interview ya last time ulisema kwamba umewahi kuigiza filamu ambayo mlitoa part 1 na part 2.
Yeah. Yes.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Sarafina.
Sarafina.
Yeah.
Ambayo pia ulisema maslahi hayakuwa mazuri.
Yes.
Na baadaye kundi ambalo mlikuwa mnafanyia sanaa likavunjika.
Yeah.
Baada ya hapo sasa Bigi yuko wapi na anafanya nini?
Kwanza kabisa watu kitu ambacho labda wakifahamu kwa upande wa Big by Professional, mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya msingi. Kuna shule inaitwa Ngundu Sipo kata Kabanga. Lakini vipaji vyangu ni kama extra tu, navifanya kama extra ziada kwamba Mwenyezi Mungu ameniumba niviendeleze. Lakini by professional mimi ni mwalimu. Kwa hiyo nje ya vipaji vyangu nakuwa katika shughuli za ufundishaji. Yes.
Kwa upande wa sanaa sasa, Bigi sasa hivi tumuelewe ni harakati gani alizonazo ili kuhakikisha kwamba pengine sasa kipaji chake kinapewa thamani sawa sawa na kipaji alichonacho.
Kwa upande wa sanaa mimi naweza nikasema hii ni sanaa sio ya kusomea. Ni sanaa ambayo ipo automatic kwenye damu. Kwa hiyo nikipata tu mazingira ambayo ni rafiki kama nilivyosema hapo awali, basi sanaa yangu inaweza ikawa vizuri. Lakini mimi naamini sana katika network marketing, au naweza nikasema nguvu ya mtandao naiamini sana. Kama sasa hivi biashara wanavyozifanya watu kisasa wanatumia sana mfumo wa network marketing. Kwa hiyo naamini katika nguvu ya media ni nguvu ambayo ni kubwa zaidi. Tukiitumia vizuri na imani kwamba vipawa vyetu vinaweza vikafika mbali.
Washiriki katika kombe la Askofu Jimbo la Rulenge watambiana kulitwaa kombe hilo.
Mchezo uko fresh kabisa. Tunacheza na timu ambayo kidogo tumewamudu. Mimi leo nimefunga goli moja na nimetoa assist moja. Hadi sasa hivi tunaongoza 3-1, mpira ni dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo mechi ya leo kidogo imebalance kidogo, tunacheza wapinzani wetu sio wazuri sana, lakini kidogo wametupa changamoto kidogo.
Hili ni kombe la nini labda ambao mnagombania kitu gani?
Hili hapa ni kombe la askofu wa mkoa wa Ngara, ndio Askofu Severin. Mshindi wa kwanza hapa atapata kiasi cha shilingi 600,000. Na sisi kama timu ya Kabanga 11 tumejipanga kabisa kuhakikisha hiyo 600,000 tunaipata.
Habari kapteni.
Salama.
Unaitwa nani labda kwa majina?
Muslim Hasani Jongoma.
Ni mkazi wa wapi?
Kabanga.
Okay, tumeona mmefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1, japo wenyewe mnasema ni mazoezi, lakini mmepata ushindi. Nini siri labda ya ushindi huu?
Sisi tumejipanga na mazoezi, alafu ligi bado inaendelea. Kikubwa tunajipanga kuchukua ushindi. Tunacheza nusu finali tarehe 2.
Tarehe 2 itakuwa ni nusu finali.
Ndio.
Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufungia wiki ripoti katika wiki hii. Kumbuka ulikuwa nami mwandaaji na msomaji wako Anko G, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha wiki ripoti ya wiki hii inakujia. Asante na tuonane wiki ijayo.